Yako familia wa Ramso TV, I hope uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy. Na kama we ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi unaweza ukawa umekutana na hizi habari ambazo zinasumbua sana katika mitandao ya kijamii zikimuhusu Killy pamoja na Cheed na Harmonize kwa ujumla na Konde Music Worldwide. Kumbuka kwamba wasanii hawa wawili waliweza kutoka katika record label kubwa ya Kings Music na kuweza kusainiwa ama kupewa mkataba na record label kubwa hapa nchini Tanzania, naizungumzia Konde Music Worldwide, ambayo kwamba rekodi label kubwa hiyo inaongozwa na CEO Harmonize Hamonenga Tembo. Na rasmi Harmonize ametangaza kuwaacha ama kuvunja nao mkataba wasanii hao wawili, na akatangaza kwamba yoyote yule ambaye atahitaji kuweza kufanya nao kazi ama kuweza kuwaongezea mkataba, basi kuanzia sasa wamekuwa wasanii huru, wanaweza kufanya kazi na rekodi lebo yoyote ile ama na mtu yoyote ile. Na sababu hazikuweza kutolewa, lakini sisi kama familia ya Ramso TV tukaamua kufuatilia na kujua sababu ya wao kuweza kutolewa katika rekodi lebo kubwa hiyo. Na sababu zinasemekana kwamba Killy pamoja na Cheed walikuwa wakiomba kuweza kuachia ngoma zao kwa miezi kadhaa iliyopita, hususan Cheed aliamua kuweza kutangaza kuweza kuachia ngoma, alafu Killy alikuwa akihitaji kuachia albamu. Hivyo uongozi, nikiwa namaanisha na Konde Music Worldwide pamoja na Harmonize kwa ujumla, wao wakakataa na kuwazuia kuachia ngoma. Na sababu kubwa ambazo zimetajwa ni kwamba Killy amedai kwamba muda mwingi sana Harmonize anaupoteza akiwa katika mapenzi pamoja yeye pamoja na Kajala, lakini sio kuweza kuwapa nafasi wao kuweza kuachia ngoma. Na sababu moja hapo ambazo amezitaja kwamba ukiangalia tokea ambavyo mwanadada Anjella ameweza kuachia ngoma yake ya Kioo mpaka sasa hivi na ngoma nyingine ambayo ameweza kuiachia kuweza kupata nafasi ya kuweza kuachia, lakini pia muda wa kuweza kubrandi wasanii hao unakosekana. Muda mwingi Harmonize anaamua kupoteza kwa mwanadada Kajala Frida Masanja na si kuweza kufanya kazi. Lakini pia wamedai kwamba sababu nyingine ni kwamba Harmonize anakuwa anajibrandi mwenyewe na kujiangalia yeye mwenyewe binafsi, lakini sio wasanii wake kwa ujumla. Na wamedai kwamba kuanzia sasa hivi tutarajie kumuona msanii mwingine kutoka Konde Music Worldwide kuweza kutoka pale, na hawakuweza kutaja kwamba ni msanii gani, lakini wamedai kwamba msanii yoyote, msanii kuanzia sasa hivi anaweza kutoka Konde Music Worldwide kwa sasa, kwa sababu wao wametoka, lakini kuna wengine wamefuata. Ikumbuke kwamba kulikuwa kuna Country Boy, lakini pia kulikuwa kuna Killy na Cheed, na wote hao wameshaweza kutoka, wamebaki Anjella pamoja na Ibra, ambaye Ibra ndo msanii wa kwanza pale kubaki kusajiliwa ama kusainiwa pale Konde Music Worldwide. Na hizo ndio sababu ambazo wao wamezitoa kwamba muda mwingi Harmonize anapoteza akiwa kwenye malavidavi pamoja na Kajala, lakini si kwa brand na kuwazuia watoto hawa kuweza kutoa ngoma na si kingine cha zaidi. Na kama mwanafamilia wa Ramso TV tunaendelea kufuatilia na kujua sababu nyingine kubwa zaidi ambazo zimewapelekea watu hawa kuweza kuachiwa. Kikubwa kuweza kuachiwa kutoka katika Konde Music Worldwide. Kikubwa ni kwamba usisahau kulike na kucomment hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii na maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Thank you.